Karibu mtazamaji, hapa ni jijini Arusha na kubwa hii leo ni uzinduzi wa bodi ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ndiye mgeni rasmi ambaye anazungumzia umuhimu wa bodi hii, majukumu ya bodi na namna ambavyo inaweza ikachangia katika maendeleo ya taifa.
Pia inategemewa kutoa mchango mkubwa ikiwa ni pamoja na taasisi zingine zinazofanya uendelezaji. Lakini kama shirika ambalo ndio hasa mwendelezaji miliki mkuu, tunatarajia yeye azalishe nyumba nyingi zaidi tofauti na taasisi zingine. Hata hivyo, pia taasisi zinaonyesha kuwa toka kuanzishwa kwa shirika mwaka 1962 shirika liliweza kujenga nyumba takriban 20,000. Miaka yote hiyo nyumba 20,000. Sasa hizo 50,000 ndani ya miaka mitano is a challenge. Tutaweza, tutasogelea au tutaishia katikati? Hivyo niombe nitoe rai kwenu wajumbe wa board, mkasimamie na kuhakikisha kasi inaongezeka ili malengo haya yaweze kufikiwa, hata kama hayatafikiwa kwa 100%, lakini kwa sehemu kubwa yaweze kufikiwa. Sera ya ubia ikatumike pia katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na sio kwenye majengo ya biashara tu. Tunajua katika majengo ya biashara kwa sababu kuna uzalishaji unaoendelea kule na faida ya kugawana, lakini kuna hizi nyumba pia. Je, hakuna wawekezaji wa ndani ambao tunaweza tukafanya nao kazi katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba nyingi zaidi za gharama nafuu kwa watu wetu wa kawaida?
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Bwana Nehemia Mchechu amesema pamoja na changamoto hiyo iliyochangiwa na majanga mbalimbali likiwemo la Uviko 19 na mabadiliko ya tabia ya nchi, shirika linaendelea kulikabili na kuja na mikakati mipya.
Mengi. Tunajua kwamba katikati hapa kulikuwa na mdororo wa uchumi, hususan kipindi cha COVID, watu wengi wali struggle katika business zao, na total madeni kwa nchi nzima ni zaidi ya bilioni 20 tunaodai, na tumejiwekea mikakati mizuri kuhakikisha kwamba yale madeni yanakusanywa, na tayari tuna mazungumzo na baadhi ya wadaiwa ambao wameahidi kwa mikataba tarehe ambazo wataweza kukamilisha. Tulitaka tuende kwenye mfumo wa lock, lakini tumeitafakari zaidi, tumefikiri kuna teknolojia nzuri zaidi. Badala ya smart lock tutaenda kwenye smart meters na vitu kama hivyo. Hususani upande wa magorofa, magorofa yote tunaenda kusimamia kwa smart meters, na tayari zina operate katika baadhi ya majengo yetu Dar es Salaam. Ukienda kuangalia jengo la Victoria, Eco Housing na majengo mengine mapya tunayojenga, yote yamekuwa yanatumia smart lock kwa sababu I mean smart meters. Kwa sababu kama hukulipia kodi yako, hukulipia service fee ya mwisho wa mwezi, manake hutakuwa na uwezo wa kulodi umeme. Kwa hiyo tumeiona hiyo ni nzuri zaidi kuliko smart lock ambayo itakuhitaji kuwa na internet, lakini mtu inakuzuia kuingia ndani. Ukitoa ndani ya nyumba yako haikuzuii wewe kutoka, haikuzuii wewe kuwa na mtu ambaye yuko ndani siku zote anakufungulia mtoto wako kila unapochelewa kurudi kazini. Kwa hiyo tumesema tuende na mfumo ambao ni mzuri zaidi na unaendana na teknolojia ambayo ni bora na huleti kero kwa watumiaji na gharama zisizo za muhimu kwa shirika.
Mwenyekiti wa bodi naye anazungumzia namna ambavyo wanaweza wakatekeleza maelekezo aliyopewa na serikali.
Nyumba za gharama nafuu ndio kipaumbele kikubwa ambacho sisi tunakipa. Na kwa kuanzia hiyo tuna hii miradi ambayo inaitwa Samia Housing Scheme. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo inakuja kwa kitofauti. Gharama zake sio kubwa, hata majengo ya Kawe kama mtakuwa na nyinyi mnafuatilia, mtaona sio zile nyumba ambazo zilikuwa zinauzwa hiyo miaka ya nyuma za gharama kubwa, no, hapana. Unapata hata jengo ambalo unapata apartment mpaka milioni 40, 50, inategemeana na size yako. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye hii skimu mpya, project mpya ya kueneza nyumba ni za gharama nafuu zote katika hii Samia Housing Scheme. Kwa hiyo tuna imani sasa uwepo wa nyumba za gharama nafuu utakuwa mkubwa zaidi kupitia hii project ambayo tumeshaianza kwa sasa hivi.
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.